Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Hivi karibuni nilipata ugeni kutoka Vikindu. Mwanadada anaitwa Stumai yuko na besti yake. Huku na huku, huku na huku, nikaanza kumchimba Stumai. Akadai kwamba eti anadai wadhifa wake shilingi 150,000. Hiyo ni baada ya kupiga mzigo, kupiga kazi katika ofisi ya dada yetu. Dada nani? Dada wa Bongo Movie, Rose Ndauka. Inasemekana, lakini misimo mazungumzo yetu na dada Stumai yalikuwa hivi.
Haki ninayoitafuta ni ya malipo, kwamba niliajiriwa katika ofisi, nimetenda kazi, lakini mwisho wake nimekuja kuambiwa kwamba pesa sitolipwa kulingana na wateja wa kuingia, wakati mimi mwenyewe ndo wateja niliwaona wanaingia.
Tusikitike kidogo jamani. Ilikuwa ni lini kwanza hiyo kazi ulianza na ilikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya saluni na ilikuwa kama mwezi wa 10 nahisi mwaka jana.
Mwaka jana. Aha.
Nikaenda mpaka mwezi wa 12 nikaja nikaacha. Karibu na Krismasi nikaacha kwa sababu nikahisi kwamba nafanya kazi ambayo sioni faida yake. Kwa hiyo nikaamua niache ili kusudi nijitafutie tu nyumbani.
Kazi ya
Saluni. Kusuka, kusuka, kuosha, ndio hizo yani kuna.
wax. Aha. Nilijua zile mambo ya wax, ya wax unajua?
Hapana.
Okay. Hey, ukawa unawasuka wateja. Ulifanya kazi kwa miezi karibu mitatu.
Ila mwezi wa 3 ndo nimeishia kati, ikabidi niache kwa sababu sikuona faida yake ya kuendelea.
Mwajiri wako ukimwambia
Mwajiri wangu alivyonifuata, nilivyoongea naye, nilivyomuulizia, akasema kwamba bosi kasema pesa haijaiona, kwa hiyo hatuwezi tukalipwa, tuvumilie ili baadaye tuwe kuja kuwa masuperstar.
nani wewe unamdai jamani?
Yaani kwamba nimtaje huyu ambaye mwenye ofisi au aliyenifuata mimi?
Bosi nani?
Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Ndio.
Jamani tusikitike kidogo jamani. Rose Ndauka si pale Mwenge opposite na TRA. Wasfa wewe ukimwambia kuhusiana na Wasfa anasemaje?
Yeye anasema kwamba hahitaji mtu ampigie simu kuulizia kuhusu masuala ya mshahara wala kumpigia simu kuongea kitu chochote. Yaani sisi tufikishe ujumbe kwa mtu muhusika ambaye dada wa reception, alafu yeye ndo atamwambia ujumbe ataufikisha kwake.
Halo?
Rose, mambo
Abe. Safi, habari?
safi, ndugu yako bana hapa Sudi Brown.
Eh, eh.
Wapi hiyo?
Vipi kwani wewe uliza ulichopigia si mambo ya kuniuliza wapi, hiyo sio kazi yako.
Ah, wewe ndugu yangu. Kuna dada anaitwa Stumai amekuja hapa niko naye.
Okay?
Stumai bana nimemuonea huruma. Stumai ana mtoto mdogo.
Mm, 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 mm.
Lakini pia vile vile Stumai bana amevuja jasho mwezi mzima.
Mm, mm, mm.
Kavuja jasho mwezi mzima dada ya watu maskini, akulipwa wadhifa wake.
Mm, mm.
Nikasema hapa Rose akilisikia ili swala hili, Rose ana busara, lazima atalifanyia kazi.
Mm, mm.
Na alifanya kazi kwako ofisini kwako pale Mwenge.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo akaa anasema basi anaomba tu basi alipwe chake kwa sababu sasa hivi hali ngumu, anataka kusomesha mtoto, alipe ada na nini, mambo yaende vizuri.
Eh. Sijaelewa yani umeongea kweli mpaka mwisho, sijaelewa hata kitu kimoja.
Yaani Stumai yeye, Stumai alikuwa anafanya kazi hapo kwako ofisini kwako saluni, alikuwa anasuka.
Mm. Ya, namfahamu.
Ndo akaa anasemaje?
Ehe.
Alikuwa anadai mshahara kake.
Nikwambie ukweli, labda kama uko naye hapo unipe niongee naye.
Yuko hapa. Yaani jamani wanawake mpendane.
Haya, naomba nipe niongee naye.
Kwa sababu wewe si ndo bosi mkurugenzi jamani. Yaani tukifika kwako hapo wewe ndo unamaliza. Huyu hapa.
Hujawahi kuwasiliana na mimi, uliacha kazi katikati ya mwezi, si ndio?
Ndio.
Nakumbuka taarifa zako nilizipata, na ulipatiwa pesa na Lucy.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo hukuja tena kazini, si ndio?
Ndio, na nilisema nikiipata hiyo pesa nusu sitokuja tena kazini.
Sasa ulimwambia nani?
Nilitoa taarifa hata wasichana hao hapo.
Kwa nani?
Hao wasichana hapo wote taarifa wanayo.
Hakuna hata niliyemficha.
Msichana, ngoja nikwambie, wasichana wangu wote wanadili na yule muhusika ambaye ni mtu wa reception. Umeona? Kwa hiyo unavyoniambia yule msichana, ushakuja tena kazini hata siku moja?
Yeah. Sijaja na niliambiwa kwamba sihitajiki nikanyage.
Sasa okay fine. Unataka ngoja, nani alikwambia uhitajiki ukanyage? Uliongea na mimi?
Sijaongea na wewe. Kumbuka kwamba ulituwekea kikao.
Sio, ngoja
Sikiliza basi. Subiri basi.
nikwambie, mimi sitaki kukusikiliza, sikiliza, sitaki kukusikiliza.
Ulituwekea kikao. Kumbuka ulituwekea kikao ukasema kwamba kesi za humu ndani tusikupe wewe mpaka tumwambie dada reception.
Sitaki kukusikiliza kwa sababu umeenda sehemu tofauti. Kama kesi za wafanyakazi nenda kwenye Wizara ya Ajira na Wafanyakazi. Kama kesi zinahusu wafanyakazi nenda kwenye ofisi za ajira na wafanyakazi. Sio Shilawadu. Sudi, wewe ni mshikaji, mimi sitaki kupiga kelele na wewe. Umeelewa?
Ndio, ndio.
Nina stress nyingine mimi za maisha, za familia, kuna stress za kijingajinga za kipumbavu kama hizo. Mimi sitaki kuongea vitu kama hivyo. Umeona? Mimi sio wa hivyo.
Ndio.
Wewe usiniitikie tu ndio kama unaongea na hao watu wako wengine. Nakwambia Sudi.
Ah, Rose ngoja. Yaani mimi ndio maana ili swala limekuja pap.
Kwa kumpa tu mwongozo, sikiza kwa kukusaidia.
Nikasema hapa Rose mimi namjua ni mtu safi, tumpigie.
Kwa kumpa tu mwongozo, msaidie huyo dada. Aidha aende mahakama ya kazi au aje sehemu ambayo alikuwa anawafanyia kazi, au namba yangu anayo, anipigie mimi.
Aende mahakama ya kazi.
You heard?